Mzozo kati ya Wizara ya Elimu unatokota huku Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akitarajiwa kuongoza uzinduzi wa mafunzo ya walimu kuhusu mtaala mpya hapo kesho. Katibu mkuu wa chama cha walimu Wilson Sossion amewataka walimu kususia mafunzo hayo.
Ratiba na mipangilio ya jinsi walimu 90,000 wa shule za msingi nchini watakavyopokea mafunzo ya kuwawezesha kufunza kikamilifu mtaala mpya wa elimu wa 2663 tayari imetoka. Na hapo kesho waziri wa elimu Profesa George Magoha ataongoza uzinduzi wa mafunzo hayo yatakayoendelea kwa kipindi cha siku 4. Lakini sasa pingamizi kutoka kwa muungano wa walimu nchini KNUT linazua utata. KNUT kupitia katibu mkuu wake Wilson Sossion imelalamikia hatua hiyo na kuwataka walimu kujitenga na mafunzo hayo kabisa.
There will be no meaningful results out of this training. So why attend trainings that does not make sense and trainings that waste taxpayers' money? From this point on, teachers should avoid any activity of CBC, whether it is training or even whether it is teaching during the school term, until the whole process is sanitized through a proper process of public participation and the nation of Kenya approving a new curriculum.
Tayari tume ya kuajiri walimu nchini kupitia mkurugenzi wake Daktari Nancy Macharia imetoa mwongozo wa jinsi walimu watakavyofunzwa. Walimu 68,490 kutoka shule za msingi za serikali na pia za kibinafsi watapitia mafunzo hayo. Walimu watatu wa madarasa ya chini ya shule za msingi watapewa mafunzo hayo, huku wawili wa daraja la 4 katika kila shule wakipewa mafunzo hayo. Walimu wakuu 22,830 pia wanalengwa kwenye mpangilio huo. Sossion anailaumu serikali na tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa kuharakisha utekelezwaji wa mtaala mpya pasi na kuwahusisha walimu.
As of now, we are not prepared. If government is ready to come and waste money in training centers, it's up to you. It's up to you. Waste the money. But you'll not see anything in the class.
Baadhi ya vigezo ambavyo KNUT inatashwishi navyo ni pamoja na ukosefu wa miundo msingi ya kutosha ili kuwezesha utekelezwaji wa mtaala huo. Mwishoni mwa mwaka jana, safari ya mtaala mpya iliteguka wakati aliyekuwa waziri wa elimu Amina Mohamed alitangaza kusimamisha utekelezaji wake kabla ya kugeuza tena uamuzi huo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.